Kaunti ya Kiambu.
Shukran sana Kida Kasim kwa taarifa hiyo, na mwenzangu pia Gloria Mulimu anazidi kufuatilia taarifa hiyo, yupo katika eneo la makao makuu ya Amref akisubiri kuweza kusikia Amref inasema nini kuhusiana na kile kilichojiri na ajali hii ya ndege yao ya usafirishaji wa bidhaa mbalimbali. Tutakuwa tunaungana naye Gloria Milimu baadaye, lakini kwanza tuangazie hili. Kanisa linapewa changamoto la kujitokeza kidete na kutoa uongozi unaofaa kwa waumini wenye kinyume na hali na sasa ambapo kanisa linaonekana kugeuka na kuwa mfuasi wa wanasiasa. Kulingana na kundi moja la wahubiri wa makanisa ya kievanjelisti, kanisa halifai kuimba wimbo wa wanasiasa na badala yake linafaa kushikilia msimamo wake wa kuhubiri Injili ya kweli. Wahubiri hao wameshikilia kwamba kanisa linafaa kutoa ushauri na kukosoa jamii inavyofaa.
Need a nation where people fear God, where people love God, a nation where everyone love each other and nothing, no conversation about tribe, but only one tribe, the tribe of Kenya.
It blessed me to know that our presidents on many occasions have called the Billy Grahams of this world to their office when there's times of trouble. But what we want to do is have a great relationship even in times of peace, because we believe we know the Prince of Peace and we can help.
And so when we have politics involved, when we have issues, matters pertaining anything political, the church should take a stand on what the Bible says and how it addresses any issue, regardless of culture. The Bible stands tall.
Waziri wa Elimu Julius Migos.